Lile sakata kubwa ambalo sasa hivi linaenea huko mitandaoni ni kati ya bibi ya Zuchu pamoja na bibi ya Aaliyah. Sasa limekuwa kama ni gumzo. Sasa wengi wameanza kumuonyeshea sana kidole bibi ya Aaliyah na kusema kwamba huyu ndio kidudu nuksi anayetaka kuweza kuvunja ndoa za watu. Lakini pia tusimlaumu bibi Aaliyah, huenda kuna kitu ambacho anachokijua kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na bwana mkubwa huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Pia nataka kuwakumbusha kwamba bibi huyu alikuwa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ikasemekana kuwa ameweza kubeba ujauzito wake na ujauzito ulikuwa unaonekana, na baada ya kuweza kuonekana basi bibi huyu aliweza kupatiwa likizo ya miaka 2 na hakuweza kuonekana kwenye kazi yake kabisa. Lakini baada ya muda bibi huyu aliweza kurudi akiwa hana mtoto wala kuonyesha hali yoyote kwamba yeye ni mzazi. Sasa maswala yamekuwa mengi na moja kwa moja aliweza kuhojiwa. Tuliambiwa kwamba wewe ni mjamzito na mtoto yuko wapi? Kitu ambacho alichoweza kufunguka na kusema kwamba sijawahi kuwa na mimba wala sijawahi kupata mtoto wa aina yoyote. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kuziba, lakini ukweli ni kwamba inavyosemekana bibi huyu ana mtoto na Diamond Platnumz, lakini binafsi wameweza kufanya siri kwa sababu bosi huwezi kuishi na mfanyakazi wako, na hiyo ndio sheria ambayo iliyoweza kuwekwa kwenye lebo ya WCB. Sasa hilo ndio kosa kubwa ambalo litakaloweza kufanyika, hivyo amelazimika kuweza kuficha hiyo aibu ili kuweza kulinda brandi yao ya WCB. Lakini pia tukumbuke kwamba bibi huyu Aaliyah sasa hivi ameanza kumjia juu bibi ya Zuchu kutokana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukizungumza kuwa hawa wawili sasa hivi wameweza kuingia kwenye ndoa. Sasa hii imepelekea moja kwa moja kuwaonyesha kwamba bibi Aaliyah kuwa ana wivu mkubwa sana na Zuchu, na tukumbuke kwamba bibi huyu ambaye ni Aaliyah aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawakuweza kuachana, na hii yote baada ya yeye kuweza kuona Diamond Platnumz akitoa taarifa kuwa ameweza kufunga ndoa na bibi Zuchu. Lakini pia tukumbuke Zuhura kwa upande wake aliweza kuongea na kusema kwamba yeyote ambaye anajijua ni ex wa Diamond Platnumz, basi kama kuna kitu ambacho hakiko sawa kwake ni bora akamfesi Diamond Platnumz kuliko kumfesi yeye, kwa sababu binafsi yeye hana makosa, yeye ameweza kuchaguliwa na Diamond Platnumz, ameonwa yeye ni mke ambaye anafaa kuwekwa ndani. Hivyo tafadhali, kwa sababu mimi sikuilazimisha ndoa kama hivyo inavyosemekana huko mitandaoni kuwa mimi nimelazimisha Diamond Platnumz aweze kunioa. Hivyo tafadhalini sana, ninawasihi kwa mara nyingine hiyo, kama kuna tatizo lolote lile kwa Diamond Platnumz ni mara mia mkamfesi yeye mwenyewe. Bwana Bibi Zuchu tunaona ameongea, amemaliza kabisa, lakini tunaona Aaliyah kwa upande wake anaona kwamba anaonewa na hakuna kitu ambacho alichoweza kutendewa haki. Na tukumbuke huyu binti bwana ni mfanyakazi wa WCB. Bwana, ni kusitu kama ndo mara ya kwanza kuangalia video yetu hii au peji yetu hii ya udaku, basi tunaomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na kusihi tu kwamba bibi Zuhura anaandamwa sana na familia ya Diamond Platnumz, ikionyesha kuwa haijamuappreciate katika swala zima la yeye kuweza kufunga ndoa na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.